E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni LilOmmy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, TZ most wanted, you already know her. Salute kwa kila mtu ambaye ka show some love kwa kusubscribe hapo chini kwenye LilOmmyTV. Hakikisha una subscribe kama bado hujasubscribe ili uwe wa kwanza kuwa unapata notification kila mara tukiwa tunaachia new videos, new episode, new podcast. Na of course show some love man, angusha like au sio bana, gonga like, angusha comment za kutosha, ni unyama sana. Guess who leo ni naye kwenye The LilOmmy Podcast, kaka wa taifa au sio bana, Lukamba.
No.
Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa, unyama mwingi sana.
Unyama umedrip, umepoa, vitu vinazingatiwa, bad man.
Badman boy sana, si unajua Kinyamwezi.
Oh yeah, kali sana mzee wangu,
Wanyamwezi tu peke yake ndio wanaweza kaelewa vitu.
ndo anaelewa hizi code.
Yeah.
By the way mzee wangu, mziki unafanya poa, cause wakati unafanya mziki mwanzoni watu walikuwa wanachukulia kama hauko serious, kama umeingia tu kutania, lakini every now and then una record ngoma na ufanyi tu audio, unafanya na challenge, unatoa na music video.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna watu ambao unafanya nao kazi au ni wewe mwenyewe tu so far unafanya?
No, mi nafanya mwenyewe kama mwenyewe. Mi niko peke yangu. Na unajua wewe nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wana tabia ya manafiki, sio ni mazoea.
Yeah.
Wewe ni mtu umjui kiundani lakini unataka kujifanya unamjua sana. Hiyo ndo tatizo la Tanzania wengi. Unakuta mimi umenijua kipindi niko na Diamond.
Yes.
Lakini sio kwamba ndio maisha yangu yalianzia pale. So maisha yalianza before, yani kuna hustle, yani kuna mimi mwingine, yani nilikuwa mimi mwingine, yani kuna Lukamba alikuwepo yani.
Kuna hustle nyuma. Yeah.
Unaelewa? So mtu anataka kuona kama wewe ulianzia pale yani. Unaelewa? Mimi ilifika hatua kuna kipindi hata pale tulikuwa tunafanya kazi. Yani ukionekana unazungumzia masuala ya gari wanakushangaa, ni kama wewe unaongeleaje masuala ya gari yani? Yaani unatakiwa yani wewe uongelee kwamba unajua kule wale watu wa Uswahilini, yani kama vile wanahisi kama kuna baadhi ya watoto wanakuwa wanahisi kama sijui yani kumbe ni vitu vya kawaida sana.
Kuna maisha fulani hauna.
So na include watu wote ambao wanakuwa na tabia kum criticize mtu, kumjudge mtu pasipo kumjua mtu kiundani zaidi uko vipi nini.
Judge mtu. Yeah.
Yeah, so mimi muziki nilianza long time sana.
Okay. Na kabla ya kuingia unajua kwenye mziki au kuanza kufanya mziki, kuna time ulikuwa unafanya sana movies zile za action movies zile, au sio bana, macourage ya kutosha nini, and then baadaye ukapinduka kwenye movies.
Yeah.
Of course hilo tushawahi kuliongelea.
Yeah.
Kitu gani kilitokea pale kuswitch kwenye movies then kuingia kwenye mziki? Na tayari kwenye movie ulikuwa unashaanza kutengeneza hadi application Lukashnet, ambapo movies zitakuwa zinapatikana kule na blog.
Yeah, yes.
So movies tena ufanyi sasa hivi, focus kubwa iko kwenye mziki. Na kitu gani kwanza kilikupelekea kule kwenye movie na kutoka kwenye movie kuja kwenye mziki?
That time, yani unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa wajifunze sana. Unajua kuna some mistakes sometimes tunafanya sisi, inatakiwa watu wengine wajifunze kupitia sisi.
Very true.
Umeelewa? Yeah.
Very true.
Kwa sababu mimi nilikuwa na Lukashnet na app kabisa, nishalipia kila kitu, yani kila kitu niko process, yani bado vitu vidogo sana kumalizika. Na ilikuwa ni moja ya dream yangu ni dream yangu kubwa sana kuja kumiliki app kama Netflix. Iko ni kitu ambacho yeah, yes, of course, kwa sababu
Movies up. Streaming platform.
Tanzania bado tuna uhaba sana wa distributor wa kusambaza movies online nini, ni wachache sana. Na wapo, lakini kuna namna ya ustandard ule ambao tunautaka wa international hakuna bado, yani bado yani tuna yani kama tunasaidiana saidiana sana, unaelewa?
Yeah.
So nilikuwa nikamilishe, lakini ile process nilianza kipindi before niko na Sesi nafikiri. Yeah, sasa nilipo change tena mahusiano mengine, still nilipokuja na idea ile ile still ikaonekana kama tena idea labda imetoka tena kwa ex tena, unaelewa? Kwa hiyo unakutana na situation yani unakuwa ukitaka kufanya hiki mtu anakuinterfere, yani kuna namna fulani inakuwa yani kama mtu anakuwa hana furaha na kile kitu ambacho anahisi kama ni yani kama una muenzi labda mtu uliokuwa naye before, unaelewa?
Kwa mambo ya ngumu ilikukwamisha.
Kwa hiyo ni mistake ambazo zilikuwa zinatokana sana, kwa hiyo ikanifanya nichelewe.
Kuhakikisha kwamba inaanza.
Sasa kwa hiyo nikasema hapa namna natakiwa nitafute namna way ya kuianzisha mimi kama mimi peke yangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo itabakia na jina lile lile au itabadilika tena?
Lukashnet ni vile vile na itakuwa na base sana kwenye movies za tofauti tofauti sana. Lakini all sana imebase kwenye action.
Okay. Kwa hiyo movies pia utaendelea kufanya?
Yeah, movie nafanya.
Kuigiza zile actions na nini?
Mimi tukiachana na muziki, photography, videography hizi, Mimi ni msanii wa filamu mzuri sana.
Yeah.
Mimi ni mwigizaji mzuri sana.
Tulikuwa tunaona yale ma-action mzee wangu yale. Hatari sana yale madude.
Hey, me I love action kwa sababu passion, mimi nimecheza sana ngumi. Sana.
Ni maisha yako yale.
Mimi isingekuwa namna gani uongo uongo ningekuwa mpiganaji kabisa.
Eh?
Trust me, yani mimi napiga vibaya sana.
Kweli?
Yani hapa mimi sijaona msanii wa kupigana na mimi kabisa ni ulingoni hivi.
Kweli kuwekwa pambano hapa mzee unamaliza wote.
Na yani namuua dakika 2 tu yani.
Oh really? Du.
Mi mafia sana kwenye ngumi mzee wangu.
Hatari mzee.
Sana yani.
Kwa hiyo action movies bado utaendelea kufanya.
Yeah, action ni dream yangu na nipo kwenye kuiandaa vizuri.
Okay.
So naandaa na nafikiri Watanzania wataona kwamba ninachokuwa nakiongea sio kwamba naongea tu, naongea kwa sababu nakiweza na najua namna gani ya kukifanya.
Amazing. Wakati unaingia kwenye mziki watu walikuwa wanakukatia tamaa.
Yeah.
Wengine walikuwa wanaona kama vile huyu atafanya tu for ataachia ngoma moja mbili and then atapotea, lakini wewe bado umeendelea kufanya mpaka sasa hivi imetoka ngoma ya Badman.
Yeah. Yeah.
Consistency yako imekuwepo hapo. Ukijiangalia sasa hivi the way ambavyo unafanya mziki na the way ambavyo watu walivyokuwa wanakupokea wanakuchukua, unaona kwamba kuna hatua ambazo zinaelekea pale ambapo ulikuwa unataka kufika au unaona bado?
Mimi naona hatua ni kubwa sana nimepiga. Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya kwanza kabisa wakati naanza, unajua kuna watu walikuwa wananisupport kama kutoa lawama. Tunamsupport huyu mwana kutoa lawama.
Yes.
Yaani kwamba tunasupport sasa, yani kama bwana mwana kwenda, nenda mwana kwenda. Kwenda mwana kwenda. Yani nenda sasa huko. Kwa washikaji wengi na mara nyingi sana walikuwa wakisupport kipindi ambacho nyimbo zangu zilikuwa bado hazipo kwenye userious mkubwa kama sasa hivi.
Kapambane.
Walikuwa na support, yani unaona kabisa wana support. Walivyoona ni mchongo uko serious, wakaona mwana anatoboa. Huyu mwana anatoboa. Na wananijua nikishikilia msumari. Wanajua kabisa hapa kazi tutaipata. Unaelewa? So unaona supporting yao sio kubwa.
Kama ilivyokuwa mwanzo.
Sio kama mwanzo. To be honest, tuongee tu ukweli.
Ile ya kufuta lawama.
Tuongee tu ukweli. Kutoka kwenye bosi mpaka Badman. Yaani kwamba unataka kuniambia kwamba Lukamba yani sio msanii wa muziki, yani kwamba mimi sifanyi vizuri.
Mpaka Badman.
Sio kweli.
Na ngoma imechanika maklabu mtaani wapi nini?
Tuache hii. Tuache hii. Yaani kama kuna mtu ameweka loki, kuna mtu namna anafanya fit na nini, hebu tuache haya mambo.
Unahisi kwamba kuna mtu kweli au labda tu ndio hiyo kwamba kuna baadhi ya watu wanaona kusupport sana utaenda?
Yeah. Unajua to be honest, haba iwe hivi. Unajua, umeona mimi kuna misalaba mingi naipitia Diamond pasipo yeye kujua.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Mimi nachukiwa na watu wengine ambao walikuwa wanamchukia Simba, wananichukia mimi.
Simba. Yaani chuki zao wanazihamisha kwako.
Ni chuki zao. Mimi kuna hadi media hazijawahi kunioja hata siku hii na moja.
Mara moja.
Sio kwamba eti mimi ni mdogo, mimi sio mdogo, mimi ni mkubwa na mimi na content daily mzee.
Very true.
Mimi ndo na saa nyingine naingiaga tu pembeni naacha mic.
Very true.
Lakini kwa sababu tu wana yani, na hao watu huaga hawadili na Diamond.
Wanakukwepa.
Mara chache chache sana wanadili, wanadonoa donoa. Lakini wako wa. Kwa kuna watu wengi, kuna namna kuna chuki fulani kama wewe mwache dogo sasa anajifanyaga anajua sana yule.
Kwa tusimsupport.
Na wacheni tu dogo, unajua? Dogo bana achana. Yaani kuna hao watu wanaotaka kujifanya wanamjua sana mtu. Bana vipi tumuite Lukamba? Achana naye bana, bado bado wewe bana. Bado bado nini wewe?
Bado. Kwa hiyo watu wamehama na chuki zao wanazihamishia kwako, project zako zinakwama kwa sababu watu tu bado wana chuki na Diamond.
Sasa mimi hebu niambie,
Goma la kwenda kabisa.
bosi imeiti mpaka leo. Yaani hakuna piano iliyotoka pamoja na bosi mpaka sasa hivi inasikika. Hakuna. Ila bosi mpaka leo imeiti. Mpaka leo ukipita uchochoroni. Sorry guys. You know, sometimes na hasira nazo.
Muhimu.
That's crazy, yeah.
Bad man.
Bad man, oh yeah.
You already know.
Yeah.
Na of course ukiangalia ni ngoma ambayo ili hit sio tu kwenye mainstream media, hata mtaani, hata maclub.
Sio tu, sio mainstream. Yani hadi vijijini, jalalani, nenda jalalani, nenda jalalani. Bahati mbaya ukimkuta chizi na unamkuta ana play boss.
Lakini wewe huipati ile support.
Tu, yani sipati ile kwamba you know what?
This is it.
Man, you did it.
Yeah.
Man, yani umetoka kwenye photography, videography, umekuja kwenye mziki for short time, yani umeweza kufanya kitu kikubwa.
Photography. Alafu sisi tulikuwa tunakukatia tamaa.
So mimi nafikiri Watanzania tupunguze roho mbaya. Unaelewa eh?
Yeah, very true.
Yani kufanikiwa kwangu mimi kuna kuumiza wewe nini yani?
Na kwa nini una hate?
Na kwa nini una hate? Kwa sababu natumia energy yangu, natumia akili yangu, natumia pesa zangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So Wewe una hate nini? Yaani una hate nini?
So kutoka kwenye photograph pamoja na videograph, step ya kuingia kwenye mziki ulikuwa umeshaipanga before au ilikuja baada ya kuwa umesha quit kuacha kufanya videograph, photograph na Diamond Platnumz, then baadaye ukaona sasa labda ufanye mziki kama alternative, au ni plan ambayo ulikuwa nayo ukijua kabisa nikiachana na masuala ya videograph nitaingia kwenye mziki direct?
Mimi before kabisa, mi kabisa nilikuwa ni producer muziki.
Okay.
Yaani tunapozungumzia Lukamba ni multi talented. Yaani mimi na vitu vingi sana. So mimi nilikuwa producer muziki.
Yeah.
Na moja kati ya wasanii ambao niliwahi kurekodia nyimbo kipindi hicho ni Lava Lava.
Yeah. Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Lava Lava ananijua. Sema kwa sababu tu vijana unajua. Kaga kutoa kumwaga ndizi kwa mwagia watu maua yao wanakuwa wanajibana bana. Mwagia mtu maua yake unanijua. Long time yani unanijua yani kwamba yani unatujua sisi sio kinyonge.
Before.
Yani wao sisi mimi sio kinyonge. Long time huko. Umeelewa? Kwa hiyo
So ni plan ambayo ulikuwa nayo ya kuingia kwenye muziki.
Mimi plan ilikuwa ni muda mrefu sana. Lakini sasa huwezi kuanza Wasafi pale ukafika tu eti pale umeanza tena, bana Simba unajua bana na mimi na kipaji cha muziki, watu wanakuona you crazy man. Wanaona wewe ni mwehu sasa ni unajua ukiwa na akili lazima utafanya vitu vyako kwa mpangilio.
Yeah.
So utaamua kufanya hiki kwa muda huu, utaamua kufanya hiki kwa muda huu, utaamua kufanya kwa muda hii, muda huu. Yaani unajua ni mimi sometimes nashindwa kujicontrol mwenyewe. Kwa sababu najikuta na vitu vingi na viweza, naweza kufanya. So najikuta nafanya. So sometimes mimi mwenyewe najishangaa nasemaga ni nani? Maana yake kuna watu na wanataka tu angalie tu kwamba mtu dogo ametoka tu kwenye kamera akaja kwenye muziki na anafumua madude kweli kweli, sio mchezo. Sasa mimi mwenyewe najiogopa sometimes.
So umesema wewe sometimes mambo yanakuwa mengi, hauna management, hauna team ya watu ambao unafanya nao kazi,
Yeah, full of snitches guys.
ni masnitch mwanzo mwisho.
Yani snitch, watu ni wa snitch sana.
Damn. Ndio wanavujisha
Yani mimi ni mtu mmoja ambaye waga nawapa support sana watu.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye siwezi tu kuongea tu hapa kwenye media, lakini nikisema nikufunulie msalaba wa watu ambao nimewasaidia, ni hata wakisema tu leo wasimame, kila mmoja aanze kuposti posti yake, nyimbo yangu inaondoka ndani ya lisaa.
Kila mmoja azungumze ushuhuda wake.
Yaani kila mtu tu aseme tu shuhuda bana, leo naamua leo. Bana, leo na mimi naamua kusema bana kwamba huyu jamaa sasa acha turudishe fadhila.
Ana kitu hichi. Yeah.
Yaani mimi nikitoa nyimbo leo wakiposti wote, yaani nyimbo lazima ifike kwa nguvu sana, kwa sababu kuna watu wengi ambao pia mimi nimewasupport wengi.
Kwa nini hawaposti? Kwa nini hawasemi?
No man, so lazima, unajua so lazima mtu akumbuke fadhila.
Unawatumia labda kuomba support?
So lazima. Ikifika time watakumbuka, watajua tu.
Lakini wewe unawatumia
Of course. Mimi ni mtu yani mimi hata wewe watu mimi wanaonaje?
kwamba bana kazi mpya hii hapa imetoka nini?
So upo kwenye nani?
Yes.
Upo kwenye blog. Mimi watu wangu wa muhimu wako kwenye broadcast wote nimeweka.
Kwenye broadcast napata na huwa tuna chat pale.
Kwa hiyo gana nakuja.
Yes.
Moja kati ya watu ambao wana support sana. Mimi nakuonaga wewe ndio una support sana. Una posti kitoka ni shout out ya hivi na hivi na hivi. Lakini kuna wengine wanao wanajifanya wamekula bati, lakini wanatakiwa wakumbuke. Wakumbuke huyu jamaa, huyu ni nani?
Kuna kitu kuna kitu kafa.
Huyu ni nani? Mpaka leo mimi nimekaa hapa. Huyu ni nani? Huyu alionifanya mimi nikaa hapa ni nani?
Yeah.
Ni so wengine ndio hivyo.
Una network ya watu wengi sana, especially kwenye mziki huko kuna network ya watu wengi.
Sana.
Lakini mpaka leo hii bado unafanya mziki wewe kama wewe. Yani collab sio nyingi ukilinganisha na expectation ya mashabiki. Wanaamini Lukamba kwenye phone book yake ana list ya wasanii ambao of course wengine walikuwepo WCB na wengine ambao labda wapo bado WCB. Tukianzia kwanza pale pale kwa WCB, mbona tuoni collab za Lukamba na hawa wasanii? Au hata nje ya WCB inaaminika kwamba Lukamba na washikaji wengi na wasanii wengi nao yupo kwenye mziki, mbona tuoni collab anafanya ngoma mwenyewe tu?
Unajua kuna kitu kimoja lazima uelewe, kuna kitu, adui wa msanii ni msanii. Iko unatakiwa kuelewa adui wa msanii ni msanii.
Ni msanii.
Usitegemee mara nyingi sana support kutoka kwa watu ambao mnafanya kitu kimoja. Yaani ni ngumu sana.
Utakuwa disappointed.
Ni ngumu sana, disappointment sana. Yaani kuna wengine tunawapa ngoma, unafikiri tu tunawapa ngoma ngoma ngoma, lakini kuna muda nilikuwa nimekaa nikasema, hususan nikusema wa ndugu zangu wa Wasafi, nilikuwa nimesema kwamba acha kwanza ni struggle. Acha kwanza niwaonyeshe kwamba hapa ninapojitafuta, ili siku nikifika nikisema sasa bana Simba tunafanyeje?
Yeye mwenyewe ajue kweli mdogo una deserve.
Kuna kitu tayari umeshafanya.
Kwa sababu ingekuwa ni hivi, mimi sio kama Simba hajawahi kuniambia, Simba ameshaniambia atanipa ngoma kabisa. Na alishanipa ngoma ya Staki ile, kaniambia chukua, kamwambia stukizi chukue. Si rekodi mpaka leo.
Okay.
Umeelewa? So support ipo, lakini kwamba lazima kwanza uonyeshe wewe ni nini, kwa sababu unajua kawaida wa Tanzania unajua ingeanza kwa sababu tu ni kabebwa si nini, ingekuwa tena inakuja tena kwa kwamba amebebwa.
Una kitu gani unaweza? Yeah. Kabebwa.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sikutaka kuonyesha udhaifu wa kuanza kutumia kwamba nafasi yangu kwamba mimi ni Lukamba, basi kwamba najuana na watu wengi na kwamba nitumie sasa hiyo kwamba sasa kupata, nilikuwa nataka kwamba nionyeshe kwanza watu bwana kwa hivi, lakini for now sasa nimeanza kuona watu wengi wanalilia collab sana. So nafikiri zipo na collab, kuna ngoma nimempa platform, na ngoma nimempa Dayo, kuna ngoma nimempa wasanii wengi sana.
Okay. Yeah.
So collab zitakuja nyingi sana.
Yeah. Kuna wimbo wote ambao umefanya kwa ajili ya ex wako? Mfano kwenye Jenga Uza kuna line zinasikika mule ndani, nimeshamtupa na siku hizi
Yeah. Nimeshamtupa ana tanga tanga na anajiuza.
anajiuza. Ilionekana ni kama line, kama dongo ambalo unampiga ex.
Yupi sasa? Maana mimi na my ex ni chungu nzima.
Sasa umerusha tu dongo litakalomkuta ndo huyo huyo. So ulidedicate your line kwa ex wako. Of course wengi pia walikuwa wanamlenga Cecy.
Oh. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye huwaga napendaga maisha yangu. Mimi maisha yangu yashakuwaga tu yako open sana.
Kila kitu kiko wazi.
Kiko wazi. Umeelewa? Sio mtu wa kuficha ficha vitu, sio mtu wa kurukaruka, sio nini na nini nini.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sometimes vitu ambavyo huwaga nakutana navyo huwa ndio huwaga navisema kwenye baadhi ya vitu vyangu. So naweza nikasema, haimaanishi kwamba nimekulenga wewe, kwa sababu my ex nao wengi of course, tangu naanza huko kitambo nini nini nini, my ex ni wengi sana.
Yeah.
Umeelewa? So mimi huwaga sometimes naongeaga tu maneno ambayo ni ya kweli ya kweli. So kama wewe ndio utajua sasa, kama wewe limekulenga wewe, limekupiga wewe, basi utajua hapo limekupiga wewe.
Kwa ex gani anajiuza sasa?
Sijui.
Sasa umesema ufichifichi mpaka umeona anajiuza, maana yake ndio maana ukaamua kuiweka hiyo line.
Hamna. No, mimi sijawahi kuoga na mwanamke ambaye anajiuza. Yeah.
Katikati pia hapa kulikuwa kuna maneno yalikuwa yanakuja kwa upande wako kwamba Lukamba analelewa na mabinti wasichana. And then kwenye moja ya interview pia kuonekana ni kama unasema kwenye clip ambayo ilikuwa viral mtandaoni kwamba sometimes it's okay, ni fresh tu na nini.
Yeah.
Ulikuwa unachukuliaje hayo maneno, watu wanakurushia maneno like Lukamba analelewa?
Unajua kuna kitu kimoja watu wanatakiwa, unajua mimi ni mtu ambaye mjinga namwacha kuwa mjinga. Yaani mimi nikikuona naona unanizungumzia, unajua anijui huyo. Wanaonijua wananijua. So sikulazimishi unijue. Hiyo ndo kawaida yangu. Yaani ndugu yangu sitokuja nikakulazimisha unijue. Nikwambia bebe, hapana. Yaani mimi nitakunyoosha mpaka wewe mwenyewe utanijua vizuri. Yaani nitakunyoosha kweli kweli. Kwa sababu mimi kama mwanasema ni Mario, si naelewa, si nini, si masni. Bro, mimi still bado mbona na survive, still nafanya vitu vyangu, still nafanya nini. Na niko single. Sometimes yaani unaona sina tatizo lolote nini. Hata nikiwa na mwanamke sasa hivi, na mwanamke sasa hivi niko naye low key, siweki mitandaoni, sifanyi nini.
Sasa hivi kwa nini niweke mitandaoni?
Sitaki tena. Yaani sasa hivi too much drama.
Too much drama.
Hawa ndo wananiharibia sasa. Kwa sababu unajua mimi tangu nimeanza kudate wa Tanzania, haya ndo ameanza kuwa matatizo namna hiyo. Mimi bro, mimi nilikuwa na date nani watoto wa Germany huko Philippines, India, USA, watoto wa Atlanta nini, watoto wa Kinyamwezi tu yani. Yani nimebadilisha pale.
Sasa mbona ulikuwa wa expose?
Sana sana nilikuwa nikitoka pale nimeenda East Africa kwa wenzetu hapo Kenya, Rwanda nini. Kwa hivyo nilivyoanza kudate na Waswahili ndugu yangu, tabu.
Hizo ndo zilikuwa
Siri zote kaka, ukipika ugali na mwiko tabu, ukifanya hivi tabu, ukielewa hivi na hivi tabu, ukijiogea ndele tabu.
yeah.
Sasa inakuwa ni tatizo sasa.
Tatizo. Kwa nini hao walikuwa wa expose hao?
Sasa unajua kila mtu ana vile ambavyo ana feel vibe yake, unaelewa? Wale wenzetu wenyewe hawana sometime ushamba huo. Umeelewa?
Yeah.
Sasa sisi unakuta hata mtu ukiwa na dem mpaka unaogopa sasa. Maana sasa unakuwa unashindwa kujiachia sasa. Kitulia kidogo unaona kama kamera inataka kukuangalia, unaona yeye Mungu wangu mange kapewa clip.
Tayari
Mara si yani unajua yani wamekuwa kama wana ushamba sana yani relax, chill. It's Lukamba, it's Lukamba.
mitandao.
Yani ni Lukamba ni wako yani. Be comfortable, utamzoea taratibu nini, relax nini.
Tulia.
So yeah, ndio hivyo unaona tunaamua tusipigizane kelele na watoto sometimes.
Yeah. Lakini hiyo experience ya kuwa na mahusiano ambayo mwanamke alikuwa na cover kila kitu ulishawahi kuwa nayo?
Yani sio kukava kila kitu. Yani kwenye maisha kuna kusaidiana, kuna hivi na hivi. Unajua sometimes Mwanamke akitaka kukuonyesha kama yeye ni mwanaume, mwache abebe jukumu la mwanaume. Sio unataka kuwa mwanaume, beba. Likikushinda kile unaambia, hey, that's why nikaitwa mwanaume. Sasa niache kwenye nafasi yangu wanaume, niendelee kuwa mwanaume. Tulia.
Ila yeye kishaona experience yake ile.
Unajua ukitaka kubeba majukumu ya mwanaume, wewe ukitaka kujifanya wewe mwanaume, mimi na kawaida ya kukuacha.
Yeah. Tulia.
Mimi ni bingwa mzuri sana mzee.
Wakumute.
Na mute. Na mute vizuri sana. Kona kuacha. Au chukui raundi.
Biashara imeisha.
Utalia nakwambia kelele nyingi sana. But I'm nice guy. Ni jamaa mmoja peace sana, love sana. Me I'm comedian.
Really? Unaonekana wewe ni
Sometimes wanatakiwa wa pay, ile ni fee sometimes kwa sababu mimi ni comedian nikiwa ndani nini na kuchekesha, unafurahi, una enjoy. Unasukuma siku za kuishi so.
Kwa hiyo sometimes hiyo inakuwa ni kama sehemu ya kulipia hiyo.
Mimi kama kina Shafii, kina Ndalo, kina nani, yani mimi ni full, yani ni package kaka.
Full package.
Mimi ni full package ndugu yangu.
Oh yeah.
Yani mimi na siku zangu kabisa nakaa hapa kabisa, ni leo kama leo sasa leo. Leo tunapiga blues leo.
Okay.
Yani natulia na muziki kidogo mnene, matata nini, wine nini, yani kinyamwezi, unaelewa?
Unampigia.
Maisha fulani.
I like this man.
Kwa mimi naishi ile real, mimi yeah, ndo maana hata ukionaga mara nyingi sana tutaachana na nini, lakini still watabaki kunikumbuka tu, ah bwana yule mwamba yule.
Yani wewe unaishi real.
Mwamba so poa yule.
Ana vitu vyake.
Ah, so kinyonge brother.
Damn. Kwa sasa hivi umesema uko single.
Ah no,
Au low key?
low key, okay fulani. Okay, so fulani.
Nchi gani sasa hivi? Hapa hapa Bongo au
No, Komoro.
Comoros?
Yeah, Komoro. Mtoto wa Komoro nini, unajua. Change mazingira kidogo nini.
Location imechange.
Kidogo hata ukichange mazingira hata knowledge kidogo inakuwa nini, unabaki sasa. Unajua kidogo kuna namna fulani.
Exposure.
Mtoto kiongea naye ni yes no nini vizuri, sasa mambo kwanza tena bana nini, ndio hayo mambo kwa kutaka kuharibia na CV.
Kwa sasa hivi una watoto wangapi?
Ah, watatu.
Watatu.
Ya, watatu. Na watoto watatu. Kwanza Imran wa pili Gian, wa tatu Star.
Komoro, mchanganyiko wa damu unafanyika
No, kamba mambo bana.
au bado bado?
Nafikiri kama mwezi wa pili hivi.
Vitu vitakaa sawa.
Nafikiri tutaje tajie bana muda fulani, si unajua.
Kwa nini umehitaji mwezi wa pili? Kwa mwezi wa pili pia ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa, ni mwezi ambao ulikuwa unasherehekea birthday yako. By the way, birthday ya mwaka huu imeendaje na kwa nini umeitarget mwezi wa pili? Ndio mwezi wako ambao wa baraka, mwezi wako ambao mambo mengi yanafunguka.
Yeah. Mwezi wa pili ni ukiangalia duniani mastaa wengi sana wamezaliwa mwezi wa pili. Wengi sana duniani. Mwezi wa pili, mwezi wa pili ni mwezi ambao wa wapambanaji. Asilimia nyingi waliozaliwa mwezi wa pili ni wabishi wewe.
Hustler.
Ana 2000 kama ana milioni kaka.
Hatari.
Watu kama hao yani, yeah.
Yeah.
So yeah.
So basically that. Kwa mwezi wa pili tutegemee anko, au sio bana?
Inshallah. Inshallah, mtoto fulani hivi change, yes.
Unyama sana.
Unajua.
Unyama sana.
The Little